Shukrani huvuta muujiza. Shukrani huwa inavuta muujiza. Kwa wale ambao tulikuwepo asubuhi kwenye darasa la utangulizi asubuhi, tulifundishwa kwa habari ya nguvu ya shukrani. Na kati ya vitu ambavyo vimenigusa sana katika somo hilo, kitu cha kwanza ni kwa habari ya yule kijana au wanafunzi waliokuwa na samaki wachache na mikate 7. Na mkutano uliokuwepo pale ambao Yesu alikuwa ameukusanya ulikuwa ni zaidi ya wale samaki 7 na ile mikate michache. Lakini cha ajabu, walikula wote mpaka wakasaza. Biblia inasema ndipo wanafunzi wakaokota vikapu vya masazo. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema kwamba katika ule mkutano walikuwepo wanaume 5,000. Naomba wanaume wote tusimame tulioko hapa. Wanaume wote tusimame. Wanaume wote. Hebu geuka angalia wanaume walioko hapa. Umeona eh? Hawafiki hata 50. Naomba tukae. Hebu wasimame wanawake tu. Wanawake wasimame. Wanawake. Hebu geuka uangalie nyomi ya wanawake. Naomba tukae. Watoto, hata wale waliobebwa naomba wasimame. Kama una mtoto umembeba unaweza kusimama kwa niaba yake, yani hawezi kusimama. Watoto wasimame. Watoto wasimame. Alafu wapunge mkono hivi niwaone, kwa sababu ni wafupi sana. Si waone. Watoto pungeni mkono namna hiyo. Nyosha tu mkono wako juu usiushushe. Alafu geuka, hebu angalia. Tukae. Biblia inasema walikuwepo wanaume wangapi? Wanaume 5,000. Si ndio eh? Huwa namba ya wanaume ni wachache sana kwenye kila mahali, isipokuwa tu kwenye mpira wanaume wako wengi, ila mahala pengine, sehemu nyingine, wanaume huwa wanakuwepo wachache sana. Ukienda kwenye msiba utakuta wanawake ndio wengi. Ukienda hospitali utakuta wanawake ndio wako wengi. Ukienda kanisani wanawake ndio wako wengi. Ukienda sokoni wanawake ndio wako wengi. Kwa hiyo wanawake huwa wanaongoza kwa namba. Sasa panapofika kuna wanawake kuna wanaume 5,000, ujue wanawake walikuwa mara tatu zaidi ya wanaume. Na watoto huwa wanakuwa wengi zaidi, kwa sababu sisi hapa kama sote tungekuja na watoto wetu. Unajua kuna wengine hapa tumeacha watoto nyumbani. Tungekuja nao kabisa, watoto wangekuwa wengi kuliko wazazi. Kwa sababu kila familia baba na mama wana watoto wawili, 3, 4, 5, 6 mpaka 7. Labda kama ndio wanaanza uzazi. Wanaanza uzazi wanakuwa na mmoja, wawili. Lakini kuna wengine ambao sio wanaanza uzazi wana wawili. Haimaanishi kwamba ndio wanaanza uzazi, ila wameweka wako half time. Wanachora ramani kwanza ili waone yatakayojiri ni manini. Mwambie mwenzako hiyo imo. So unaenda tu. Chora ramani kwanza, afu weka pause kwanza. Tuliza mpira kwanza, afu angalia nampasia nani. Sio kampasia afu unampasia shetani, ukikuta umeondoka kila kitu hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakala zaidi ya wanaume 5,000. Sasa ukipiga mahesabu wanaume 5,000 Namba kimsingi ya wanawake inakuwa zaidi sana, inawezekana hata mara 10 ya wanaume. Unaweza kukuta Yesu alilisha zaidi ya watu hata 20,000 mikate 7 na samaki wachache. Lakini walitoshaje hawa? Yesu aliposema Baba nakushukuru, hilo neno mimi kwangu limenipa kutafasiri vitu vingi sana kwenye maisha, na likanirudisha nyuma kunionyesha maisha yangu toka nilipoanza mpaka nilipo. Mimi maisha yangu yamekuwa ni maisha ya muujiza. Maisha yangu nimeishi ya maisha ya muujiza tu, maisha ya kumtegemea Mungu kwenye kila hali na kila majira yote, na sijawahi kupungukiwa, sijawahi kuishiwa, sijawahi. Nyumbani kwangu hawajawahi kulala njaa wala hawajawahi kuhitaji chochote. Kila ambacho kilikuwa kinahitajika nyumbani, Mungu aliprovide, alikuwa provider wetu. Lakini kwa nini? Kwa kumshukuru Mungu kwa kile kidogo na ku appreciate hali ulionayo. Unajua uki appreciate hali ulionayo ni jambo la muhimu sana. Kwanza linaonyesha unyenyekevu mbele za Mungu. Linaonyesha moyo wa shukrani kwa Mungu kwamba hata kile kidogo hujalalamika. Wana wa Israeli wakiwa utumwani, wakiwa jangwani, walilalamika sana na wakalung'unika sana kwa sababu tu ya kula chakula kile ambacho kilikuwa kinashuka kutoka mbinguni, walikuwa wamekinai, na mwisho wa siku Mungu aliwaangamiza. Maana yake walikosa moyo wa shukrani. Sikiliza, hata kama unakula ugali na nyanya chungu, mshukuru Bwana. Alafu kula kwa furaha, usile uko unalalamika, unanungunika. Jifunze kwa ndege wa angani. Ndege wa angani hawana akili kama tulizonazo sisi. Ndege wa angani hawana mikono kama ambayo tunayo sisi. Ndege wa angani lakini wanakula na wanasaza. Biblia inasema Mungu huwalisha. Baba yenu wa mbinguni anawalisha hao ambao hawalimi, hawakusanyi wala hawana gara, lakini Mungu anawapa chakula chao kila inapoitwa leo.